Mrembo Tanasha Donna kutokea 254 ameendelea kukichanganya kichwa cha Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya mrembo huyo Tanasha Donna kuonekana kwamba kila bata na Chimano ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao wapo katika kundi la Sauti Sol kutokea Kenya 254. Sasa mambo ni mengi kina mwanaume kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Tanasha Donna anapitia kile ambacho aliwahi kukipitia Zari the Boss Lady, kuonekana kwamba anaanza kumpa wivu ama kuonyesha kile ambacho kinakuwa kinafanyika kwa ajili ya kumpa wivu mshikaji ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa mambo ni mengi kina mwanaume kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa mrembo huyu amekata tamaa kabisa na mshikaji baada ya kuonekana kabisa ile tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 mwaka huu, baada ya Diamond Platnumz kumkana hadharani pale Uhuru Stadium kusema kwamba hana mahusiano yoyote na Tanasha Donna. Sasa Tanasha Donna akafikiria njia gani sahihi ya kuendelea kumuumiza mshikaji kwa kile ambacho alikuwa amemfanyia ama analipiza kisasi kwa kile ambacho aliwahi kufanyiwa na Diamond Platnumz. Basi akaamua kumtafuta mshikaji ambaye anaitwa Chimano, na huyu jamaa yuko kule Kenya, lakini pia ni msanii, na akawa anaonyesha video ambazo alikuwa anakula bata kinoma noma kwa pande zile pale 254. Asante sana, hii ni zaidi ya story lakini zaidi ya burudani kupitia KIM Media. Hakikisha umesubscribe kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa, na pale ambapo utakuwa umesubscribe ni kukumbusha kwamba gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utakuwa umetua mjini YouTube, si ndio? Kwa hiyo unapata time nzuri ya kuenjoy kilichokuwa bora na sahihi kwako, na nikukumbushe kwamba always sisi tunahakikisha kwamba tunaingia kitaani, si ndio? Tunaingia kitaani na kusakura kilichokuwa bora kukuletea zile story zote kali zinazofanya vizuri, umbea wote mkali, alafu mpya kabisa tunakusogezea, alafu wewe unakuwa una enjoy vizuri kabisa. Sasa sijui tena unataka nini. Kama umbea kutosha kabisa tunakusogezea, kwa sababu tunakumilikisha kilichokuwa bora na sahihi kwako, na hii tumefanya kuwa ni ya kwako kabisa. Kwa hiyo pointi ya msingi, hakikisha unashare kile ambacho unakitazama kupitia KIM Media kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa, rafiki. Ni njia gani nyingine bora kabisa kumfurahisha rafiki yako ama jamaa yako ama mshikaji wako kama ni ile ambayo unamsogezea umbea mkali kabisa, exclusive, si ndio? Wanasemaga bwana Bongo, mtu mnyime chakula lakini usimnyime umbea. Sasa umbea sisi hatukunyime kupitia KIM Media. Sasa hakikisha bana una subscribe, lakini pia una like na kucomment kwa ajili ya kushow love kwa washikaji, si ndio? Asante sana kwa kuitazama, asante kwa time yako. Mimi naitwa Ottoman Rogers Juma Kipaza, asante pia kwa timu nzima ya KIM Media, asante na karibu sana. Bana, kuna namna fulani hivi ambayo watu mbalimbali huwaga wanatafuta njia gani sahihi ya kuendelea kuwaumiza ma ex wao ambao waliwahi kuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa miongoni mwa mtu ambaye ametafuta njia nyingine ya kumuumiza ex wake ambaye ni Diamond Platnumz ni Tanasha Donna kutokea Kenya 254, na ameamua kumuumiza kabisa mshikaji kwa kutafuta mshikaji mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Chimano. Sasa mambo yakawa ni mengi kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kapo hii imetokea, yani ikatokea kati ya Tanasha Donna pamoja na Chimano, na mambo yakawa ni mengi kinoma noma, uhusiano wao kimapenzi umeanzia wapi na nini na nini, lakini wengine wakasema kwamba hapana, hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kitu ambacho kimetengenezwa na Tanasha Donna kwa ajili ya kumuumiza Diamond Platnumz. Na kama unavyojua bwana, jamaa aliwahi kumkataa kabisa Tanasha Donna pale Uhuru Stadium tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka huu, na siku ile bana ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Tanasha Donna kwa sababu alikataliwa live kinoma noma, na kitu ambacho kiliwaumiza Wakenya wengi sana pale ambapo ilionekana kabisa Tanasha Donna amekataliwa na mshikaji, na mshikaji alisema kwamba hana mahusiano yoyote na Tanasha Donna. Lakini pia nikukumbushe kwamba mbali tu na kumkataa mrembo huyu Tanasha Donna, nikukumbushe kwamba Tanasha Donna pia alimleta mwanaye huku TZ, nazungumzia 255 nchini Tanzania, na pale ambapo amleta mwanaye ambaye ni Naseeb Junior, mambo yalikuwa ni mengi sana, na Tanasha Donna alifikiri labda jamaa atarudisha mahusiano ya kimapenzi kama vile ambavyo alivyokuwa amempokea na nini na nini. Mwisho wa siku Tanasha Donna alipelekwa pale katika ukumbi wa Element kwenye pre-party ya Wasafi tumewasha na Tigo. Mwisho wa siku muonekano wa namna ambavyo walikuwa wanaenenda kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, watu wakafikiria labda mahusiano yao ya kimapenzi yatakuwa yamerudi kama zamani, lakini mwisho wa siku pale ambapo jamaa aling'oa mzizi wa fitina kusema kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na Tanasha Donna, ndipo ambapo mambo yalikuwa mabaya kinoma noma kwa upande wa Tanasha Donna. Lakini pia nikukumbushe kwamba kulikuwa kuna story nyingi sana za kusema kwamba yes, Tanasha Donna ametua Bongo. Alipotua Bongo atakuwa amelala wapi? Na pale ambapo imesemekana kwamba Tanasha Donna bana alipofika Bongo akaenda kulala hotelini, hapo ndipo ambapo mambo pia yakawa ni mengi kinoma noma, ni udhalilishaji sana yani ambao waliufanya jamaa kwa Tanasha Donna. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuisikiliza. Hii ni zaidi ya burudani, lakini pia ni zaidi ya story kupitia KIM Media.
Hakikisha umesubscribe pia umelike na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu tunakupa nafasi nyingine nzuri ya kuenjoy kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Mwaka huu hapa 2021 hakikisha unashare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki, ili kile ambacho wewe unakuwa unakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media waweze pia kupata time nzuri ya kukitazama pia na kukisikiliza washikaji zako, si ndio? Yeah, tunaenda hivyo mwaka 2021. Hakikisha usiwe mchoyo kwa kushare kile ambacho unakitazama. Lakini kama unaitazama video hii hapa kwa mara ya kwanza, yeah boy sister, hakikisha una subscribe kupitia KIM Media, alafu pale ambapo utakuwa umesubscribe usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini, na point ya msingi kabisa kugusa alama hiyo ya kengele ambayo unaiona kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utakuwa umetua mjini YouTube. So utapata time nzuri ya kupata matukio yote makali ambayo yanakuwa na happen, alafu wewe unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata exclusive story zote kali ambazo zinakuwa zina happen kupitia viwanja vya 255. Asante sana kwa time yako. Mimi naitwa Ottoman Rogers. Asante kwa wewe ambaye unahakikisha kwamba una like na comment kupitia KIM Media, mtisha kina manoma. Asante kwa sasa na kwa heri kwa sasa pia.